Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hivi karibuni aliwaita wahariri wakuu wa vyombo vya habari kueleza msimamo wake wakati joto la siasa likiongezeka ambalo linatokana na maandamano yaliyoitishwa na viongozi wa upinzani. Hata hivyo, wakati wa utawala wake, uhusiano kati ya serikali na vyombo vya habari ulikuwa tamu au uchungu tamu, mara nyingi akijipata akikwaruzana navyo. Shisia Wasilo anatusimulia jinsi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alivyorejea kwa matao ya chini huku akivitaka vyombo vya habari kulinda demokrasia.
I, Uhuru Kenyatta.
Utawala wa Rais Uhuru Kenyatta ulianza mwaka 2013 na ulikuwa wa kwanza kutekeleza sehemu kubwa ya katiba ya Kenya mwaka 2010. Vyombo vya habari vilikuwa na hamu na ghamu ya kuona jinsi serikali ya Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto ingezingatia kifungu cha 34 cha katiba ambacho kinaangazia uhuru wa vyombo vya habari.
The impression that they were co-presidency was probably the problem. Although Ruto was always careful to say, my boss, yeah, but there was that impression.
Wanasiasa hao wawili walikuwa wameahidi kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari pindi tu walipoingia madarakani. Mahusiano yake na vyombo vya habari yalianza vizuri. Rais aliwakaribisha wanahabari kwa moyo mkunjufu katika ikulu ya Nairobi kabla ya kuwaandalia wahariri wakuu kifungua kinywa tarehe 12 Julai mwaka 2013. Ilikuwa mara ya kwanza kwa ikulu kufanya hafla kama hiyo.
We were taking advantage of that opportunity to lobby for our interests as media. There has been a lot of misunderstanding that the fact that we went there meant we meant to support the government of the day or to support President Kenyatta. There is absolutely nothing like that.
Uhuru aliita tukio hilo kuwa fursa ya kujenga uhusiano kati ya vyombo vya habari na serikali.
The problem, I think, was that his expectation and that of the people around him was that now that we have had some nice friendly chat, had a big breakfast, we will now tone down our criticism of government, stop holding them to account. And when it did not happen is now when everything turned around.
Uhusiano ulioanza kwa ukarimu kati ya vyombo vya habari na utawala wa Kenyatta haukudumu baada ya shambulio la kigaidi la Oktoba mwaka 2013 katika jengo la Westgate. Wanahabari walitumuliwa katika bunge kwa tuhuma za kuonyesha taarifa zisizo sahihi. Hii ilifuatiwa na ripoti za vyombo vya habari kwamba wanajeshi walifanya uporaji wakati wa kuzingirwa kwa jengo la Westgate. Mwezi Disemba, bunge lilipitisha sheria ambayo iliweka adhabu kali kwa wanahabari na vyombo vya habari vilivyopatikana na hatia ya kukiuka maadili ya taaluma. Ukiukwaji huu ungeamuliwa na taasisi ya serikali.
Shida iko wapi?
Because people want to have
Uniambie kwa hiyo contract.
Uhusiano kati ya vyombo vya habari na utawala wa Uhuru na naibu wake Ruto ulikuwa ukiendelea kufuja. Mnamo mwaka 2015, vyombo vya habari vilipokuwa vikikosoa ndoa kati ya Uhuru na naibu wake Ruto, rais alipuuza ripoti hizo.
Nataka leo mniambie ya kwamba yale ambaye tunasoma ni ya ukweli au ni ya uongo? Ni ya uongo. Kwa hivyo vile nilisema ya kwamba gazeti ni ya kufunga nyama ni sawa.
Within no time, he had coined that gazeti ni ya kufunga nyama nonsense. And he was always saying he doesn't read papers, but he was always reacting to what we are writing. So I suppose he must be reading.
Pia katika mkutano wa maafisa wa polisi mnamo Februari mwaka 2018, Uhuru alizidisha pengo kati ya utawala wake na waandishi wa habari.
Sasa si nyinyi mzime hiyo mavitu yenu na muende. Kazi imekwisha.
The same fellows who were in Uhuru's inner circle of media operatives, the ones who had beef with the media, are the same guys who are now in Ruto's government, and they have not changed. To them, they must create enemies. They must show that they're the ones who can keep the media in check.
Msumari moto wa vyombo vya habari dhidi ya serikali ulichangia kuondolewa kwa mapato ya matangazo kutoka kwa vyombo vikuu vya habari mnamo mwaka 2017.
Utawala wa Uhuru na Ruto ulianzisha toleo la serikali na wavuti My Government ambayo ilichapisha matangazo yote kutoka kwa taasisi za serikali, hatua iliyolenga kulemaza shughuli za vyombo vya habari.
Government advertising is not a favor. The government needs to communicate, to reach out to citizens, to explain itself. Who else can do that job best than the Kenyan media? But in this case, this particular case, it was a negative in that it was meant to punish the media and to use government advertising spend for blackmail and intimidation.
Uamuzi wa serikali ulielekeza takriban dola milioni 20 za Marekani sawa na shilingi bilioni 2.8 kwa matangazo ambayo hapo awali yalilipwa moja kwa moja kwa vyombo vya habari kila mwaka. Hii ilichangia takriban asilimia 30 ya mapato yote ya matangazo ya vyombo vya habari. Kuanzishwa kwa wakala kulikwenda sambamba na kuongezeka kwa mvutano kati ya vyombo vya habari na serikali.
Maybe it was a blessing in disguise because it brought to us the reality that as media, we must not allow ourselves to be hostage to any one big advertiser. We must be very careful that we are not dependent on them.
Ingawa hatua hii ilipingwa awali, ilichochea vyombo vya habari kutafakari njia nyingine za kupata mapato. Hii ilijumuisha kutumia mapato kutoka kwa wasomaji na kutumia teknolojia kuunga mkono shughuli za kila siku, hatua iliyolenga kuvisaidia vyombo vya habari kuwa huru kutokana na shinikizo za serikali.
Your administration comes in, they're entrenched cartels.
Mdahalo wa urais mwaka 2013 ulikuwa wa kwanza wa aina yake kwa vyombo vya habari nchini Kenya. Wagombea wote wa urais walihudhuria mdahalo huo. Wanahabari walipata fursa isiyo ya kawaida ya kuwahoji wagombea kuhusu masuala ya uongozi wa taifa. Hata hivyo, mnamo mwaka 2017 Uhuru alikataa kushiriki katika mdahalo wa urais.
Na alikuwa na sababu, kwa sababu raundi ya kwanza wale ambao walikuwa wanaongoza huu mjadala walifanya ati kama ni maswali yote ni yeye, na wengine wako hapo wanakaa tu hivyo, wanafanya nini hapo?
Why I was raising this thing, look, you.
Matukio hayo yalirejelewa mnamo mwaka 2022 wakati Raila Odinga ambaye aligombea urais kwa mwavuli wa muungano wa Azimio ulioongozwa na Uhuru kususia mdahalo wenyewe. Maamuzi hayo yalionekana kupunguza umuhimu wa vyombo vya habari nchini Kenya. Licha ya uhusiano mgumu aliokuwa nao na vyombo vya habari, Uhuru aliona umuhimu wa kutafuta msaada wake alipohisi anavihitaji. Mara mbili alitafuta waandishi wa habari ili kuzungumza na wapiga kura katika ngome yake kuu ya kisiasa ya Mlima Kenya.
Maikie kura mahingũrĩte maitho mũno ya matigaikie nĩ ũndũ wa cama wa ũrĩmi.
Siku mbili kabla ya uchaguzi wa tarehe 9 Agosti mwaka 2022, Uhuru alizungumza na waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari vya lugha ya mama, akiwahimiza watu kutoka Mlima Kenya kumpigia kura Raila ambaye alikuwa ndiye mgombea wake aliyempendelea. Hata kabla ya kuku kumeza punje, rais mstaafu alihitaji tena msaada wa vyombo vya habari. Mwanawe Jomo alipovamiwa na maafisa wa polisi nyumbani kwake katika mtaa wa kifahari wa Karen, alivita vyombo vya habari kuangazia kadhia hiyo. Uhuru alivyomba vyombo vya habari kulinda uhuru wa Wakenya na kuhifadhi demokrasia ya taifa.
Na nawashukuru, na ombi langu kwenu nyinyi kama Fourth Estate, lindeni uhuru wa Wakenya, ya? Lindeni demokrasia ya taifa letu. Sina ingine, hiyo ni haki yenu, si ndio? Ya? Na Wakenya wanawatarajia mfanye hivi.
Ni hofu sana katika nchi kwa nchi kuwa ati kuna mambo ambayo yanatendeka ambayo hayafai. Ndivyo, ni huzuni. Ni wakati mzuri wa kuangalia na kuchunguza nini kinatukia na baadaye kutakuwaje.
Shisia Wasilwa, KTN News.